Katika Yuda Mungu alijulikana, katika Israeli jina lake ni kuu, na katika dunia ya leo jina lake linaweza, jina lake linaponya, linafungua, linatakasa, linabadilisha. Oh, ah. Ni jambo gani linalokusumbua? Kama kuponya, Mungu anaponya. Kama kufungua, Mungu anafungua. Kama kubariki, Mungu anabariki. Anaweza, anaweza, anaponya, anatosha, anafungua, anabariki. Mungu wetu ni mwema. Anatulinda. Mungu ni mwema. Yawezekana wamekutega kwa siri mitego hao adui zako. Lengo lao usiendelee mbele, lengo lao ndoa yako ivunjike, lengo lao biashara zako ziharibike, mipango yao wewe uporomoke. Usikate tamaa, usivunjike moyo, maana yeye alishinda, anashinda, atashinda. Katika jaribu lako unalopitia, anaweza, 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 anaponya, anatosha, anafungua, anabariki. Mungu wetu ni mwema. Sikia nikwambie, wewe ndugu yangu unayepita kwenye mambo magumu, pengine ni utasa au kukosa kazi, kuziakiwa, kutengwa na jamii, umasikini na magonjwa. Yupo Yesu atakuponya matatizo yako yote ukija kwake. Njoo leo, njoo kwake na umwite, atakuponya, atakufungua. Huyu Mungu wetu ni mwema. Kwenye vita anatushindia, anatupigania, anatulinda.